Za binadamu. Kwa dhati kabisa tunapenda kupongeza kamati hiyo ya kudumu ya hesabu za serikali kwa jinsi ilivyoshughulikia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na hatimaye kuwasilisha taarifa yake bungeni kwa uwazi na kwa kuzingatia maslahi ya taifa. Tunawapongeza sana, na pia tunatoa pongezi za dhati sana kwa Mheshimiwa David Kafulila mbunge kwa kuwa alisimama kwa dhati kubainisha wizi wa mali ya umma katika hiyo akaunti ya escrow. Hali kadhalika tunawapongeza wabunge ambao waliweza kuchangia kwa uwazi, kwa kujali maslahi ya taifa, kwa kuweka kando maslahi binafsi, kwa kuwataja baadhi yao majina. Hatutaweza kuwataja wote, lakini kwa baadhi yao kuwataja majina, tunapenda kuwapongeza sana Mheshimiwa Zitto Kabwe na Mheshimiwa Deo Filikunjombe ambao ni wabunge na wakiwa ni viongozi wa ile kamati pamoja na wajumbe wote wa kamati ya PAC. Tumeshuhudia kwa mara ya kwanza bunge likikosa uwezo wa kufanya maamuzi ya kuiwajibisha serikali na kulazimisha kukutana kwa siku ya pili. Tulikuwepo pale bungeni siku hiyo, tunaona utata juu ya utata mpaka wakati Mheshimiwa Spika anasema, jamani, Mheshimiwa Mbowe endelea kuzungumza. Lakini sababu ya Mheshimiwa Mbowe na wabunge wengine kukataa na kuanza kuimba kila mtu atauchukua msalaba wake mwenyewe na mzigo wake mwenyewe, ilikuwa ni kwa sababu ya masuala ya kulindana. Kulikuwa na kigugumizi. Kuna watu wengi wamechukuliwa hatua na bunge, lakini hatukuwahi kuona kigugumizi kama kilichotokea majuzi. Miongoni mwa watuhumiwa katika kashfa ya escrow ndio waliokuwa viongozi wa kusimamia ile kamati ya uandishi wa katiba inayopendekezwa. Unaweza kuona hii synergy. Huku wanatuhumiwa kwa tuhuma za ukosefu wa maadili ya uongozi, huku anatumika kama ndio mwandishi au msimamizi wa ile timu ya waandishi wa katiba inayopendekezwa ambayo imeondoa misingi ya kusimamia maadili ya uongozi katika katiba iliyokuwa imeletewa ile rasimu iliyoletwa na Warioba. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana tunaona hilo ni tatizo, na sijui kama ilifanyika kwa makusudi au bahati mbaya kwamba walitokea wapo mle ndani, hatuna uhakika. Lakini tunapenda wananchi wajiulize. Sasa hivi ni wakati tunatoa wito kwa wananchi wajiulize na kuhoji ikiwa kweli hiyo katiba inayopendekezwa iliyoandikwa kwa kuwahusisha watuhumiwa wa ufisadi, uhalali wake kimaadili unapatikana wapi? Tunajiuliza, katiba inayopendekezwa imeandikwa na watu ambao kwa sehemu kubwa wanahusishwa na hizi skendo. Sasa hao walioandika hatujui kama waingia kule kwa bahati mbaya au kwa kukusudia, lakini tunachojua ni kwamba walikuwemo na walichokifanya kikubwa ni kufifisha misingi ya maadili.